Imma yablughanna indaka alkibara. Tumeamrishwa sisi tuwafanyie wema wazazi umri wetu wote, lakini kwa nini aya inasema watakapokuwa wazima au watu wazima au wakubwa kwako? Indaka, kwako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulipokuwa mtoto ulikuwa kwao, wakakulea, wakakusafisha, wakakunini, wakakuelimisha, wakakukuza, wakanini, eh? Sasa leo aya imebadilika. Kama ulipokuwa wewe dhaifu utotoni, wamekuwa watu wazima hadi wao ule udhaifu uliokuwa nao utotoni sasa wao wanao. Wewe ni kama vile, nitakusema simple kwa lugha nyepesi, ni kama vile wao zamani walikuwa wazazi, leo wewe umekuwa mzazi wa kuwalea. Sijui mnafahamu? Aya zimegeuka. Atasbirun, sasa utasubiri. Wao walikustahimili au kustahimili? Ulikuwa mtundu saa zingine, mara juu ukuta, mara dirishani, mara umeunguza, mara umejikata, umefanya, mara umeruka. Sasa wao hakuna wapole kama wao katika utoto wao, katika ukubwa wao. Sasa anaposema Allah subhanahu wa ta'ala watakapokuwa wakubwa kwako, ina maana nini? Watakiwa wewe sasa ulipe zile fadhila. Sio kama ni kulipa, ni wajibu kwako kuwafanyia wema kama vile kwa kadri utakavyowezeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule kijana anamwambia babake, wallahi namsikia kijana, wallahi baba yake anamkataza kufanya dhambi moja kubwa pata hivi, na ndiyo anasema ndio kizuizi cha kuzuia kufanya jambo hilo. Nimemsikia kwa masikio yangu asema, tallahi wallahi huyu baba sijui lini atakufa nilifanya lile jambo. Nafahamu na mnasikia? Sio kama nimehadisiwa, nakwambia nimemsikia kwa masikio yangu yule baba sijui lini atakufa nipate kufanya mambo yangu. Yeye ndio ananikataza. Jambo la haramu, dhambi kubwa itamuingiza huenda motoni. Na baba ndio anamzuia kwa maslahi yake ya dunia na kesho akhera. Na wangapi wanaambia wazazi wao, baba ningekuwa mimi pahala pako, tallahi wallahi ningekaa msikitini kufanya ibada mpaka nife. Anamfukuza babake hivi hivi. Hivi hivi, ndugu zangu Waislamu. Sasa tupate kumaliza, kwa nini haya yatokea ndugu zangu Waislamu? Kwa nini leo mtu anaona haya kusema huyu ni baba yangu mzazi? Anaona haya kusema huyu ni baba, na baba ndio sababu ya yeye kupata masertificate makubwa kabisa. Kijana anaingia siku moja katika nyumba, ameleta marafiki zake nyumbani. Mzee mmoja ndio anayekatakata miti na kutengeneza miti ya hadika ya nyumba na sijui kusafisha safisha, manguo yake kukubwa chafu kongwe. Sasa wale vijana wanamuuliza, na huyu nani? Sasa mfanya kazi, twende ndani. Mfanya kazi, twende ndani, ni huku ni huku ni huku. Yani hata hataki nini? Baada ya muda vijana wakagundua kwamba yule sio mfanya kazi, ni baba mzazi wa kumzaa. Na baba ndio sababu ya villa kubwa na outside kitchen na outside house. Ndoa aina hii. Sallu ala Muhammad. Villa pata hivi shekhe. Kwanza ndugu zangu Waislamu, sababu ili tupate matibabu ni ujahil. Ujahil ni kitu kibaya sana wanacho watu wengi sana, na ndiyo kinaacha watu wasielewe kwamba kila mmoja mwenzangu ana haja kumridhisha mama yake na baba yake au wazazi wake. Na ingelikuwa watu wanasikia mawaidha na wanajua dini yao vizuri, wasingefanya ubaya huu, kwa sababu watakuwa bila kujua dini daima watu watakuwa wanakimbilia dunia, wanasahau ya akhira, na watatanguliza raha zao mbele ya raha za wazazi wenzao au wazazi wao. Wengine inafika hadi watu kwambia, ukitaka kumleta baba yako katika nyumba hii, basi mletee wafanyakazi wanne, mmoja kumsafisha, mmoja kumpikia, mmoja wa hivi, mmoja wa hivi. Na wengine wapo sasa hivi katika manyumba wazazi wa aina hii, na wana wafanyakazi wanne watano, wa kumsafisha, wa kumkosha, wa kumnini, baba mzazi na muone kinyaa, na yeye ndio alikusafisha au mama. Leo la kumdini kumwambia mamako waliyadini. Alafu sababu kubwa ni kwamba jiangalie Muislamu, ewe ambaye bado wazazi wako wako hai bado, tallahi hivyo unavyowafanya wazazi wako utafanyiwa na watoto wako. Kumbe sababu nyingi sana ndugu zangu Waislamu, mara nyingi sana za ubaya huu unaonekana katika majumba yetu, asilani yake hawa wenyewe wanaofanyia ubaya sasa, zamani waliofanyia wazazi wao ubaya kama huu, sasa Allah leo subhanahu wa ta'ala anawalipa. Kwa hiyo tahadhari Muislamu, ili ufunge mlango wa fitna hii, kwanza funga mlango wa kutowafanyia wema wazazi wako wawili. Jambo lingine muhimu sana Lazima kila mtu aelewe mzazi wa mwenzake, amuelewe vizuri kabisa ni mzazi wa aina gani na amchukulie alivyo, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi, si wote, kwa kadri umri unavyozidi kuwa wanazidi kuwa wakali. Kweli sio kweli? Wanakuwa hawasemesheki. Wewe ndio maana wale akifika mlangoni anakwenda kwa mama mkwe wake, akifika pale mlangoni, Asha twende. Unasoma nini? Unasoma tala al-badr, tala al-badru gani? Unasoma qul a'udhu bil falaq kabla hujaingia katika nyumba. Sallu ala Muhammad. Kwa sababu anajua nikiingia katika nyumba hii sintochekewa, nitakunjiwa uso na mama wa nyumba na madada zake huyu jamaa, na nusu saa hiyo tumekuja kuwatembelea itakuwa kama dahru kullu, mwaka mzima hadi nitoke, kwa sababu ni uzito juu ya uzito katika nyumba hii. Ndugu zangu Waislamu, sema naam, sema naam. Nasema kweli au sio kweli maneno haya ndugu zangu Waislamu? Yapo katika umma au hayapo? Moja baada ya nyingine, yote nasema hapo, si ndio? Kwa hiyo nataka matibabu haya. Sasa ndio maana wengine wako tayari kabisa kuacha mama za wenzao katika nyumba kama wafanyakazi. Hujasafisha vizuri mama wenzako, hujasafisha, hujapika, hujafua, huja nini, chakula hichi mbona kina hivi, kina chumvi. Kwa nini sijui, kwa nini hazimuishi huyu mama? Kaja kuzeekea katika nyumba hiyo na kuamsha mashakil baina. Inakuwa saa zingine wanapigana hao mtu na mke wake chumbani, mama yuko huko katika ule kufokeana fokeana, sababu ni mama yako masikini. Anaingizwa mama kati, wala hakuwepo aslan, na waona siku nzima hayupo, lakini mama yako ndo alisema hivi. Sasa yule jamaa hata kama hajaonesha kwa mbele ya mama yake, moyo wake unasema na huyu mama bwana yupo nyumbani hapa kuniharibia maisha tu, inaonesha. Hata kama hasemi. Wengine wanaonea haya kuambia mama zao, baba, mambo hivi na hivi na hivi, mama utakula, hawezi kusema, lakini moyo wake unakuwa unasema nini? Kwamba huyu mama ndiyo sababu haya. Na kuacha wazazi muda mrefu. Kwa hapa kuna masala mbili muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Kuna wale wengine ambao wanawaacha wazazi wao muda mrefu sana, hawaulizi hata angalau kuchukua telefoni, mama haujambo, baba hujambo, angalau kijipesa 10 cha message shekhe. Sasa kuna wengine wanawaacha wazazi wao au wanawaachisha wazazi wenzao wazazi wao muda mrefu bila kuwaulizia wala kuona na kuwakataza kuwapigia. Sasa alafu kuna wengine wanafanya nini? Wanaogopa wake zao kuzungumza na mama zao, kwa sababu anasema nini? Mama yake akizungumza naye atampachika maneno, nikirudi hapa nitamkuta mke wangu kaota mapembe. Kwa hiyo hamna cha GSM wala telefoni katika nyumba, akitaka nitampigia mimi mwenyewe, tena niko mbele yake, anasema nini mpaka anamaliza, maasalama mama, ne, hamna ila akhbar wa ulum wa salama, mama jambo, baba jambo, wa salama, hakuna kuzidisha. Na maana hata maneno baina mtu binti na mama yake hakuna ruhusa, miaka na miaka, ndugu zangu Waislamu. Kisha ndugu zangu Waislamu, kuna wengine wanatamani lini watakufa, kama nilivyosema, yani huyu baba lini ataaga dunia. Na masala moja nataka kumalizia ni masala ya jambo la zawadi. Jambo la zawadi ni jambo muhimu sana, hata katika upande wa kutoa nafaka. Wewe unamuonesha kabisa yule mama yako kwamba kila mwezi wewe unamletea. Au wazazi, kuna watu wengine nafikiri kwamba watu wakishazeeka basi wanakuwa hawana haja. Mama mmoja analalamika, anasema, anawaambia watoto wake, nyie watoto nyie, hivi mnafikiri sisi tukishazeeka na kwa basi hatuna haja ya matumizi wala nini? Wallahi mimi sio kama nataka pesa zenu, anasema mimi nataka nipate pesa zozote za kuwafurahisha wajukuu zangu, ambaye ndio nani? Watoto wenu wakija niwanunulie kichips au kipipi. Umeona roho ya mama? Hizo pesa sio kama nakomba na kutakeni mnipe kwa ajili yangu mimi, hapana. Kwa sababu niwe na chochote, watoto wakija hapa nyumbani wapate kichips wala kimino, niwanunulie kisakaya kinini, wapate kula wafurahi, pipi jojo, Mfahamu habari hizi? Na mlikuwa zamani mkitoka nyumbani mnatuaga. Siku hizi nasikia sijui fulani amekwenda umra, hata umra basi wage mama mwanangu, ibada. Nasikia sijui umekwenda Bangkok, sijui umekwenda hivi, vipi? Nasikia tuko watu, maisha yamebadilika kwa namna gani hivi wanangu? Wanalalamika wazazi kama hivi, ndugu zangu Waislamu. Sasa unapoleta matumizi Na masala mimi kila nikikumbuka, samahani ndugu zangu Waislamu, kila nikikumbuka kitu nakisema. Kuna wengine anakuwa mama huyu mke katika nyumba ana wazazi wake. Hawa wazazi wana haja ya matumizi, si ndio? Wana haja ya matumizi, lakini ameshamkataza kabisa mke Kupeleka chochote kwao.